Wakubwa, na mimi nilijua, niliwaambia mtakuwa wakubwa, na sio wao, hata wengine waliobaki watakuwa wakubwa, kwa sababu karibia wasanii wote ambao mimi na manage, sichukui msanii ambaye sio talent.
Ah?
Mimi nimeishi kwenye muziki, nimewahi kuimba muziki, nimewahi kuwa producer, nimepitia na nimekaa muda mrefu. Msanii mpaka niseme kwamba da, huyu hapa nataka nimweke hapa pembeni, ana kitu. Siwezi kumchukua msanii yoyote. Yaani namtazama kwenye jicho la tatu. Yeah.
Kama tukisema uwepo wa Paten pale alipofikia ni kuna baadhi ya nguvu ya meneja Bad Boss kama unavyoelezea.
Of course, kwa asilimia nyingi sana, sidhani kama hiyo ina haja kuielezea, kwa sababu wao wenyewe wamezungumza sana before mimi mwenyewe kujulikana, pia hata watu kuanza kunitafuta, nilitafutwa kwa sababu ya wao walikuwa wananizungumza wote kwa pamoja, Sergeant na Paten. Na mimi pia nimekuwa nikisemaga pia nawashukuru kwenye hilo, kwa sababu mimi sijawahi kumtafuta mwandishi wa habari, nilianza kutafutwa kwa kulingana na kile ambacho nimekifanya ambacho wao ndo walikizungumza. Nawashukuru kwenye hilo.
Mbali na wao kuzungumza ama wewe kuzungumza, wanaishi kwenye vitendo ambavyo unazungumza.
Yeah, kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi unajua still life goes on. Wao wana maisha yao na mimi na maisha yangu, lakini ninachofurahia ni kwamba wanawakilisha vizuri Singeli kwa ujumla na wananireflect mimi vizuri, na nafurahia kuona kwamba wapo katika yale malengo ambayo mimi niliyaona before wao kuona hicho kipindi. Yaani sasa na sasa hivi nikikwambia nina msanii anaitwa Form 7 na Macho Kitengo, Bonta Morris, Malafkani na wengine ambao wako pale kina MP Voice, Dotizo na wengine ambao nao pia nawaona kwenye hilo jicho, ambao wao sasa hivi hawaishi hayo maisha na waona, lakini mimi naamini kuna siku nitawaona hao wasanii kwenye hiyo level ambao nawazungumzia sasa hivi.
Bad Boss, tusizungushe. Tunafanya yote haya, mwisho wa siku ili mradi mfumo upate kinywaji tukaridhike maisha yetu yapate kwenda.
Yeah, of course. Yeah.
Natamani nifahamu kitu kimoja kwa ukizungumzia wasanii wa Singeli ambao walau wako juu kwa sasa hivi kwenye masuala ya show, payment nzuri pamoja na Dogo Paten. Kwa namna yote ambayo hivi karibuni mara baada ya kwa yeye kwa pale alishawahi walau mzee wangu huku ya umeme hapa. Asha kurespect as nini?
No.
Speak.
No. Haijawahi kutokea. Na hatuna pia mawasiliano for that time. For this time.
Kwamba umefuta namba yake ama?
No. Na namba lakini hatuwasiliani. Hatuwasiliani. Unajua kuna ile watu mnapigiana mnafanya nini? Hiyo lakini sasa hivi haipo. Hatupigiani.
Maana yake kwamba wewe unahisi hana mchango, humhitaji tena maana yake nini?
No, mimi nikisema simuhitaji, mimi ni mtu ambaye ana support generation. Ana muziki tunategemeana. Umeelewa? Mimi yeye nikisema simuhitaji, it means nasema kama sihitaji hii generation ya sasa hivi. Nikisema simuhitaji Sergeant, simuhitaji KP hizo, simuhitaji nani, no. Hawa ni watu wa wasanii, ni watu ambao wanategemea, sisi tunategemea na managers, waandishi habari, wasanii. Kwa hiyo hatutaki kuwa na tuseme kwamba bwana mimi simuhitaji, sihitaji Nyundo. No, haitaki kuwa hivyo.
Mara mwisho lini uliongea na Paten?
Na mwisho kuongea nafikiri kama itakuwa kama miezi mitatu iliyopita. Sio kuzungumza.
Simu au mlionana uso kwa uso?
Da, hiyo ilikuwa ni simu. Simu nakumbuka alinipigia mara mwisho alinipigia, aliniambia brother vipi? Shwari, kwema. Mara alinipigia sana nilikuwa busy. Baadaye nikaona message akaniambia kaka kuna tatizo. Umeona bwana. Nilipoona ile message ikabidi nimpigie. Umeona bwana. Nilipompigia ndio tukaongea. Yeah, tukaelewana.
Ulijibu ile swali kwamba kuna tatizo?
Nilimjibu kwa kuzungumza. Kuna vitu vilikuwa kidogo vijaenda sawa. Kuna wasanii wangu wanaitwa Wamoto ambao walikuwa ni family na yeye, unaelewa, nilikuwa nao pamoja. Sasa hapo nyuma kipindi Pateni yeye hajatoka julikana, Wamoto walikuwa tayari wanaachia njia wanaonekana. Kwa mimi katika kumpush Paten nilikuwa natumia njia pia kutumia watu wengine ili aonekane, kwa sababu nilikuwa naamini talent yake. Kwa hiyo niliwaambia Wamoto, kuna wimbo wenu naomba nimweke Paten iwe kama sehemu ya kumintroduce kwa watu. Kwa hiyo kweli nikaongea na Wamoto wakakubali, nikabidi nimweke Paten. Kumweka Paten pale kweli alifaa vizuri, fresh, tulikuwa wote team studio kwa Good Master. Alifanya vizuri. Baada ya hapo basi kipindi Wamoto anapanga plani zao, bahati nzuri Paten akaanza success. Kwa hiyo baadaye Wamoto alimpigia simu, alimwambia bwana tunataka tufanye challenge, sijui tushoot nini. Paten alikataa, kuna namna aliwajibu, alisema kwamba mimi siwezi kufanya. Yaani kuna kitu aliwajibu, sio aliwajibu nini. Kwa hiyo alipowajibu wale nao wakajisikia vibaya, akaenda kuongea kwenye interview. Walipoongea kwenye interview, Paten naye alipoona akajisikia vibaya, ndo akanipigia akaniambia vipi? Mbona kuna moja mbili tatu hivi nilikuwa nina shida.
Yeah, kwa sababu kama wao walikubali kukusupport wewe kipindi hujulikana, au sio? Why wewe hutaki kuwasupport wenzako na wanajulikana? Lakini pia ulikuwa na njia nzuri ya kusema. Hata kama hutaki, sababu mimi ndio nilikupeleka studio na kuonyesha nao. Ukaniambia bwana kaka kuna moja mbili tatu. Mimi niambia mimi siwezi kufanya chochote mpaka Kandolo anipigie simu. Sasa mimi nikawa najiuliza Kandolo alikupeleka studio, alikupeleka, si ndio? Kandolo mwenyewe hata hajui kama wewe umeimba na hao watu. Lakini mpaka Kandolo anipigie it means hakuna mtu hapo Bad Loso sio kitu, maana wale meneja yao pia mimi. Na yeye alikuwa meneja yake mimi. Kwa hiyo it means kwamba Bad Loso sio kitu au sio kitu, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nilimuelewesha. Uzuri mimi sio mtu wa kumind. Yaani mimi kitu kikitokea na kuelewesha. Nikiona umefika sasa stage fulani labda ndo namna gani vipi, mimi ndo siwezi, yani siwezi kusema nalazimisha kwamba mwanangu wewe unanipunguza nalazimisha kuwa kwako. Ah, hiyo ndo sina, kwa sababu mimi naamini katika utendaji wangu. Yaani mimi wewe leo ukiondoka, naamini tu kuna mwingine atakuja na anaweza kuwa bora vizuri kama wewe, lakini sitokuchukia. Mimi chuki ndo kitu siwezi. Siwezi kuchukia.
Kwa hiyo mwisho wa siku Pateni anaona Bad Loso kwake sio chochote ila Kandolo chochote.
Ambao sio mbaya pia akimheshimu Kandolo kwa sababu ni baba wa muziki. Kandolo amevuka huko nilipo. Kandolo ndo amenitengeneza mimi. Unaelewa? Kwa hiyo akimuona Kandolo ni bora ni zaidi, lakini pia anatakiwa kumheshimu pia Bad Loso, anatakiwa kumheshimu pia na wewe. Yaani haimaanishi kwamba nikuheshimu wewe nisimheshimu mwingine. Unatakiwa kumheshimu Kandolo au heshimu na wengine. Yes, hata wasanii wengine nawaambia.
Sawa. Kama tuna Pateni anapata nafasi kutazama interview, unahisi maneno gani muhimu ya kumwambia ili akumbuke kule alikotoka?
Kikubwa cha kumwambia aendelee kupambana. Mimi naamini katika uwezo wake, ni msanii mzuri, niliamini kuanzia huko nyuma. Ndio maana nilimsupport aendelee kupambana, lakini pia aheshimu watu, atengeneze tu heshima yake nzuri, basi hamna kitu hapo kitasumbua. Mimi na imani kwenye uwezo wake, yani sio tu kwa Pateni, msanii yoyote akiwa na heshima, akiwa na jitihada atafika. Atafika tu. Ukiishi na watu vizuri unafika.
Japo naamini kuna baadhi ya mashabiki huenda wakaamini kwamba sasa hivi maneno kwa Pateni yamekuwa mengi kwa sababu ameshakuwa star. Ana mashabiki ile kijana.
Ni kawaida, ni kawaida. Yaani hiyo sio kwa Pateni. Yaani anaweza akatoka hata Pateni akaja mtu mwingine. Nikupe mfano mmoja. Sergeant alikuwa anatukanwa every day, si ndio? Sasa hivi anatukanwa. Maisha yanabadilika. Umeelewa bwana? Maisha yanabadilika. Kwa hiyo maana yake hata yeye Pateni alimfanya Sergeant alikuwa anatukanwa. Unaelewa? Lakini sasa hivi hatukanwi. Kwa kuna wakati vitu vinaenda vinabadilika. Vinaenda vinabadilika. Star kuzungumziwa hiyo ni kitu cha kawaida. Na Bongo asilimia, nasema kila siku asilimia 80 ya mashabiki wa Bongo wana comment negativity. Unanielewa? Nikikwambia leo hapa nikupe mfano, Diamond Platnumz ni mtu ambaye ametutengenezea heshima kubwa Tanzania na Afrika labda Mashariki kwa ujumla. Ndio tunasema number one artist wetu. Amesaidia sana kupambania huu muziki. Lakini nikikuuliza Diamond hakuwa anatukana?
Hapa sana.
Atukanwa sana. Sasa nikikuuliza anatukana kwa sababu gani? Wakati yule ni mtu ambaye alikuwa anapambana kuhakikisha muziki wetu unaenda. Kwa hiyo ukija kuangalia unaona hivyo ni vitu vya kawaida tu vinatokea.
Tumalizie, naomba nikupe tuzo tano wape wasanii wa Singeli bora kwenye majukwaa, wale ambao unasema akipanda jukwaani ana balaa.
Sawa? Akipanda jukwani na watano inakuwa balaa.
Watano, ni balaa.
Kwanza naomba nimweke hapo nisisahau. Kuna dogo Kipizo, akipanda jukwani mimi nafurahiaga.
Pizo. Huyu namba moja huyu.
Namba moja inakuwa babu kubwa. Dogo Pateni akipandaga jukwani inakuwa babu kubwa. Kinyamwezi. Sergeant, siwezi kuwasahau watoto wangu wanafaa vizuri sana. Wakipanda jukwani wa Moto Music, wakipanda jukwani wanaua sana. Alafu kuna mmoja huyo, yani yeye anaga mbwembwe, yani anaweza akapanda tu akatulia tu, lakini kijiji chake anaacha Manifongo miaka ya kona. Yeah.
Oh, umeenda ushabiki, umeenda nini hapo?
Sijaita ushabiki, nimeongea kweli. Kwa hiyo ukiangalia watu wanafaa vizuri.
Sibishi, watu wameniachia hapo.
Kama nani? Umeniambia watano, lakini ungeniambia niendelee na kutajia.
Tuongeze watano.
Tukiongeza watano hapo kuna J Combat anafanya vizuri.
Kwa heshima.
Kuna Kidensa. Unamfahamu mtoto wa Morogoro hatari, Kuna Dogo Malo. Yani hao wanaua. Umeelewa bwana? Alafu kuna msanii mmoja nani anaitwa JTMC.
JTMC. Mbona Morogoro nyingi sana hiyo.
Napendaga akija. Alafu kuna wawili hao ambao wao ni sema kama wana namba. Kuna Jeusi na Kadi. Wanafaa vizuri sana.
Umetaja watu 12 ila ninawataja mimi, nawataka mimi hujaweka.
Nani kama nani?
Hii video ndio kugombanisha hii.
Nani niambie?
Hii video ndio kugombanisha hii.
Niambie nani mwingine? Ambaye Mdogo wangu kabisa huyo nimemsahau. Huyo sasa huyo balaa. Hapo huyo itakiwa nimweke namba 1.
Unatajaje watu unamwacha huyo?
Yaani barabara nisamee. Nimemsahau barabara hapana. Bazili Agustino kijana wangu huyo. Huyo kashindikana. Aje. Huyo kakosa hiti tu basi.
Muombe radhi.
Yaani barabara namuomba radhi sana. Huyo yani amekosa hiti tu. Yaani barabara Mwenyezi Mungu kama kuna sehemu kamwambia kwanza tulia, basi kamtuliza kwenye hiti. Yaani akipata hiti hapa hii dunia tena yani basi usimwache. Kwa sababu yule ni mtu ambaye ni tayari ana love ya kweli na mashabiki. Yaani mashabiki wanampenda automatically. Hana hiti ujue barabara. Nikikwambia nitajie hiti ya barabara, umeelewa?
Ana. Mimi sometimes nyimbo zake sijui lakini jukwani balaa.
Yaani umeelewa? Yaani yule ndio maana anajiita powerful God. Yule ni powerful God. Mimi namuombea leo kesho Mwenyezi Mungu amfungulie yule mdogo wangu apate hiti.
Elisha umemsahau?
Akipata ay.
Ah, hii video ndio kuimaliza.
Zangu kabisa ile au ndugu zangu kabisa. Tilamento nimemsahau. Dogo Elisha, unajua wanaofanya vizuri ni wengi na utando hivyo na wasahau, lakini Elisha ni familia. Anaua sana, akifika pale vibaya, hatari sana.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, asante sana. Vijana wangu wanawapenda sana.
Pamoja.
Yeah.